Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi sana kwa Suraya baada ya kuwa ameposti hii video
Jina pepo wa bahari kama meli anayumba yumba akidondosa kishenzi.
hatari kweli kweli, na maoni ya watu kiukweli ni mengi, ambapo huyu hapa anasema kwamba anasema nikimpata huyu la kwanza na mwaga chini kwa shukuru mababu na mizimu ya kwetu, kisha ndio naipiga. Suraya akaja akasema yeah. Huyu akaja akasema ila dadangu wewe ni mwanamke mzuri sana ise, namuomba Allah siku zote anipe mwanamke kama wewe na aikubali dini vizuri, wallahi kwa uwezo wa Allah nitampenda sana. Huyu akaja akasema kwamba umevutiwa na kitu gani hapo ndugu yangu mpaka unajimaliza kiasi hicho? Huyu anasema kwamba hawa ndio wale walioumbwa mwisho wa wiki, Mungu alikuwa akapumzika, hana stress. Huyu akaja akasema kwamba chombo kabisa. Suraya kwanza akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba basi kazi ipo aisee, maana kila mtu humu okay, by the way, huyu hapa ameandika chombo ya Alikiba. Suraya akaja akajibu kwa kusema kwamba basi kazi ipo, kila mtu mtanipa humu Instagram. Akacheka kweli kweli kwamba bwana sasa kama huyu hapa anasema ni chombo ya Alikiba, Suraya anakwambia kwamba basi kumbe kila mtu jamani mtanipa humu Instagram. Makalio ya sajali magumu sana jamani, Mungu acheni aitwe Mungu. Yakaja akasema hiyo ni original dada. Huyu akasema kwamba nimemuona mi namuona mnene jamani. So huyu hapa anasema yeye haoni kama ameumbika ila anamuona ni mnene. Huyu anasema kwamba heri yako natangaza biashara ya nguo ya kuogelea. Huyu akaja akasema huyu sasa ndio mwenye kajazia mpaka miguu, sio wale wanajazia na miguu, wanajazia juu alafu miguu kama chelewa. Yeye akasema kwamba ila huyu naye jamani wa Kenya, huyu naye jamani wa Kenya Nairobi. Huyu akaja akasema kwamba du mdangaji karudi kazini, wadada flat screen mtaficha wapi sura zenu? Ficheni madanga yenu tafadhali. Huyu akaja akasema mwenye mji wake kaingia, pisheni njia. Huyu akaja akasema kwamba mali safi kabisa, unitunuku na mimi aisee, ni shukuru mababu na mabibi. Huyu akaja akasema kwamba ukiachwa achika alafu unapendeza. Huyu akaja akasema kwamba wapendwa, tuache hukumu, kikubwa tuombeane heri, hata alobadilika la kwamba hata alipobadili mavazi ni maamuzi yake, kwani watu mkiandika katika comment section na hili litapita, atakuwa mja mwema. Mnapungukiwa nini? Anasema mnatoa maelekezo mengi, sijui aliyembadilisha alikuwa muuza unga. Jamani, yote ya nini hayo? Na kila mmoja wetu ana madhambi yake asiri, anatakiwa atubu. Tuombeane heri ni vizuri zaidi. Inaweza kuwa tiba kuliko maneno ya kumnyoshea na kumnyoshea mkono kidole mtu.